Wanaipata.
We are supposed to be the few.
Sisi twapaswa kuwa wale wachache.
Let us be the few that find this way of holiness.
Tuwe wale wachache ambao wanapata njia hii ya utakatifu.
Don't be among the many that are going to hell.
Usiwe miongoni mwa wengi ambao wanaenda kuzimu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So today I have come to remind you
Kwa hivyo leo nimekuja kuwakumbusheni
that we are still on the narrow gate.
ya kwamba bado tuko katika ile njia nyembamba.
We are still on the narrow way.
Bado tuko katika njia nyembamba.
Hatujatoka?
Hatujatoka.
Ama kuna mtu alishatoka? Bwana asifiwe.
Amen.
I have a duty to remind you, please come back. We are still on the narrow way.
Nina wajibu wa kuwakumbusheni, tafadhali rudini, tuko katika njia nyembamba bado.
Kama ulikuwa umefikiria kutoka leo, rudi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kupaa kwetu imekaribia. Kupaa kwetu, ndege yetu imefika. It is soon.
Ni hivi karibuni.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Let us be found ready.
Wacha tupatikane tukiwa tayari.
I'm talking about the rapture church that is supposed to be ready.
Nazungumzia kanisa la unyakuzi ambalo linapaswa kuwa liko tayari.
And last week I dwelt on this.
Juma lililopita nilishughulikia haya.
And I said, the rapture church is a church without stain.
Na nikasema, kanisa la unyakuzi ni kanisa halina doa.
Is a church that is taking care of their garment.
Ni kanisa ambalo linashughulikia vazi lao.
Their wedding garment.
Vazi la harusi.
And so today I'm adding that the rapture church is the church that walks on the narrow way.
Na hivyo leo naongezea ya kwamba kanisa la unyakuzi ni kanisa ambalo linatembea katika njia nyembamba.
Not the broad way.
Sio njia pana.
Not the public opinion.
Sio maoni ya watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
It has to reach to a place where when there is a public function,
lazima ifikie wakati ambapo kuna ule mkutano wa hadhara,
don't change your dressing code.
Usibadilishe mavazi yako.
Go the way you are.
Enda jinsi ulivyo.
It makes the difference and the Lord says, that is my daughter.
Inafanya utofauti na Bwana anasema huyo ni binti yangu.
Anaweka muhuri.
Anaweka muhuri.
Na anasema katikati ya a million people, I have a daughter there.
Na anasema katikati ya watu milioni na binti wangu pale.
Kwa nini ikifika public function we want to maybe modify kidogo?
Kwa nini ikifika wakati
Tunatoa koti? Bwana asifiwe.
Amen.
Si koti ni mzuri? Kwa nini utoe? Let us walk on this narrow way.
Wacha tutembee katika hii njia nyembamba.
Because broad is the way that leads to destruction.
Kwa sababu njia pana inaelekea kwa uharibifu.
And that is why we read last week again, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter.
Ndiposa tulisoma wiki iliyopita ya kwamba sio kila mtu anasema Bwana Bwana atakayeingia.
And we say those that will enter are those that have made deliberate decisions.
Tukasema wale ambao wataingia ni wale ambao wamefanya uamuzi wa kimakusudi.
There are people that have said, I don't care, this is my life, this is my choice, my dress, my choice.
Ni watu ambao wamesema sitaki kujua, hii ni maisha yangu, hii ni mavazi yangu, chaguo langu.
My salvation, my choice.
Wokovu wangu, chaguo langu.
My church, my choice.
Kanisa langu, chaguo langu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are you still in the ministry?
Je, bado uko katika huduma?
You always have to test yourself.
Lazima kila mara ujitie mtihani.
Ujiulize, bado niko kwa hii njia kweli? Ha? Bado ninafuata maagizo ya manabii? Because we have to follow the instructions of these messengers. They have come to help us.
Kwa sababu lazima tufate maagizo ya hawa wajumbe, maana wamekuja kutusaidia.
Nobody on earth talks about having come from heaven apart from him alone.
Hakuna mtu duniani anasema ametoka mbinguni isipokuwa ni yeye peke yake.
Ama mmesikia? Kwa hizo makanisa tulikuwa tulisikia wakisema ati nimetoka leo mbinguni na nikapewa matawi ya uzima ya uponyaji.
Hakuna. Hakuna.
Na sasa juzi anasema Mungu mwenyewe ameninenea kwamba soon kanisa halitakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
That should send shock waves through you.
Hiyo yapasa ikutikise
And help you to prepare and have sleepless nights.
Na kusaidia ujiandae na hata usilale.
Help you to look at what is this that is still remaining.
Ikusaidie kuuliza, je, ni nini kimebaki?
I want us to look at Revelations 3.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3.
The Church of Philadelphia.
Kanisa la Philadelphia.
The Bible says, from verse 10,
Biblia inasema kuanzia mstari wa 10,
since you have kept my command to endure patiently. Now the Lord is bringing out the character of this rapture church.
Kwa kuwa umeshika amri yangu kuvumilia katika saburi. Sasa Bwana anaibua tabia ya hili kanisa la unyakuzi,
That the rapture church is the church that endures patiently.
ya kwamba kanisa la unyakuzi ni kanisa ambalo lavumilia kwa saburi,
That endures trials.
ambayo lavumilia majaribu.
The Bible says,
Biblia yasema,
I will also keep you from the hour of trial that is going to come on the whole world to test the inhabitants of the earth.
nitakulinda katika saa ya kujaribiwa inayokuja ulimwenguni pote ili kuwajaribu wote wakaao duniani.
And last week we said, the only way that the Lord will keep us from this trial
Juma lililopita tulisema ile njia tu pekee yake ambayo Bwana atatuweka tuhifadhi kutoka kwa majaribu hayo
is by snatching us through the rapture.
na ni kutuepusha kupitia kwa unyakuzi,
That the church that has endured
ya kwamba kanisa ambalo limevumilia litachukuliwa kupitia kwa unyakuzi,
will be taken away through rapture so that they are delivered from the tribulations.
ndiposa waweze kukombolewa kutokana na dhiki.
And we were able to see that the tribulations is divided into two.
Na tuliweza kuona ya kwamba dhiki imegawanywa mara mbili.
There is tribulation the first 3.5 years.
Kuna ile dhiki ya miaka 3.5 ya kwanza,
It will look like it is not so serious.
itaonekana ni kana kwamba si gumu sana,
And Christians will think, kumbe bado tunaweza kuendelea na raha zetu.
na Wakristo watadhani bado wanaweza endelea na raha zao,
But when it comes to the last 3.5,
lakini ifikiapo miaka 3.5 ya baadaye
it is called the Great Tribulation.
inaitwa dhiki kuu,
Meaning you will not endure.
kumaanisha ya kwamba hautaweza.
And most of the churches or Christians in this season of tribulation
Na Wakristo wengi katika majira haya ya dhiki
will receive the mark of the Antichrist.
watapokea alama ya mpinga Kristo,
And for sure, when you receive the mark,
na kwa hakika utakapopokea hiyo alama utaingia jehanamu milele.
hell forever. And that is why we are insisting.
Na ndiposa tunasisitiza, na Bwana anasisitiza ya kwamba kanisa
And the Lord is insisting that the church has to be a church that is walking in holiness, in righteousness, that is able to endure so that they can be snatched away through the rapture.
lazima liwe kanisa latembea katika utakatifu, katika uhaki, laweza kuvumilia, ndiposa waweze kuepushwa kupitia kwa unyakuzi.
We were able to look at the character of the church that will be taken.
Tuliangalia tabia ya kanisa ambalo litachukuliwa, na nikasema
And I said that this church that will be taken to heaven
ya kwamba hili kanisa ambalo litapelekwa mbinguni
will be a church that has put on the Lord Jesus Christ.
litakuwa kanisa ambalo limevalia Bwana Yesu Kristo.
They are no longer gratifying the desires of the flesh.
Hao sasa hawatimilizi zile tamaa za mwili,
They are no longer allowing the body to take them to hell.
hawaruhusu mwili wapeleke jehanamu.
They have overcome the body.
Wameshinda mwili.
They are these people that are in 1 Corinthians chapter 9 verse 27.
Ni hao watu walio katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 27.
1 Corinthians chapter 9 verse 27.
Wakorintho wa kwanza
We can start from verse 26.
mlango wa 9 mstari wa 27.
We are talking about the character of the rapture church.
Tunazungumzia tabia ya kanisa la unyakuzi.
The Bible says in 1 Corinthians 9:26,
Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 9:26,
therefore I do not run like someone running aimlessly.
kwa hiyo mimi sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo.
We are not coming to church like people who are coming just for the sake.
Hatukuji kanisa kama watu ambao wanakuja tu hivi hivi.
We are not in salvation to please people.
Hatuko katika uokovu kuwapendeza watu.
The Bible says, I do not run like someone running aimlessly.
Biblia inasema mimi sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo.
I do not fight like a boxer beating the air.
Sipigani kama mtu anayepiga hewa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Before even we continue,
Kabla tuendelee,
that is a warning to us
hili ni onyo kwetu
that our salvation is not supposed to be casual.
ya kwamba wokovu wetu haupaswi kuwa tu wa hivi hivi.
Ile casual yenye ukitaka kuja leo unakuja, kesho kutwa hauko. Hiyo sasa ni kukua aimless.
Hiyo sasa ni kukosa lengo.
The Lord is saying, I do not walk like somebody walking aimlessly, verse 26.
Bwana anasema mstari wa 26, kwa hiyo mimi sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo.
I do not run like someone running aimlessly.
Sikimbii kama mtu anakimbia bila lengo.
No, we have an aim.
Sisi tuna lengo.
Our aim is the rapture.
Lengo letu ni unyakuzi.
Our aim is this door up here.
Lengo letu ni huu mlango ulio hapa juu.
The door that we read on Sunday.
Mlango ambao tulisoma Jumapili,
That the Lord Jesus Christ will come up here.
ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atatokea huku juu, na kutakuwa na sauti ya tarumbeta,
And there will be a trumpet call. And people will wake up.
na watu wataamka.
People who are in Christ Jesus will wake up first because they have ears to hear the trumpet.
Watu ambao walikuwa katika Kristo Yesu wataamka mara ya kwanza, maana wana masikio ya kusikia tarumbeta.
Their spirits were connected to the Spirit of the Lord.
Roho yao iliungamanishwa na roho ya Bwana.
So they will be the first ones to resurrect.
Kwa hivyo watakuwa wa kwanza kufufuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And then the Bible says, and we who are alive,
Na kisha Biblia yasema, na sisi ambapo tuko hai,
and me who is alive, will be caught up with them
na mimi niliye hai, nitapatana, nitashikamanishwa na hao mawinguni, sio hapa chini.
in the air, not here. There will be a fellowship here first.
Kutakuwa na ushirika hapa hewani kwanza, kutakuwa na ushirika na Bwana wetu Yesu, kisha
There will be a fellowship with the Lord Jesus. And then they will go with the Lord
wataenda na Bwana
and be with him for 7 years.
na kuwa pamoja naye kwa miaka 7.
The 7 years of celebration.
Miaka 7 ya sherehe,
7 years in heaven
miaka 7 mbinguni
for the wedding supper.
kwa ajili ya karamu ya mwana kondoo.
And for all of us, we heard one day,
Na sisi sote tulisikia siku moja mababa zetu walisema
our father said that there are seats that are already marked.
ya kwamba kuna viti tayari vimetiwa alama,
Hey, that there are seats that are already marked,
ya kwamba kuna viti vimetiwa alama,
reserved for Jane Chemai.
imewekezwa kwa sababu ya Jane Chemai.
When she will just arrive, she will just sit.
Atakapofika tu anaketi.
Reserved for Mary Gamba.
Imewekwa kando kwa sababu ya Mary Gamba.
Reserved for Amos Mongare.
Imewekwa kando kwa sababu ya Amos Mongare.
No, if I don't mention your name, don't think you are not. I'm almost seeing people taking it seriously.
Nisipotaja,
Let her mention my name.
nimeona watu wakichukulia kwa maana sana, atiwacha taje jina langu.
The Lord is saying already our seats have been marked.
Bwana anasema tayari viti vyetu vimetiwa alama.
Imagine your seat has been reserved.
Wazia kiti chako kimehifadhiwa.
So we have to make every effort
Kwa hivyo lazima tufanye kila juhudi
to walk aiming at that banquet in heaven.
kutembea tukilenga hiyo karamu mbinguni.
We cannot be aiming.
Neno la Mungu ndilo litakalotutakasa.
The word of God is what will wash us and make us worthy to stand before the Lord.
Neno la Mungu ndilo litakalotuosha na kutufanya tustahili kusimama mbele za Bwana.
Meaning we must always read the word and believe in this word.
Kumaanisha kila mara tusome neno na tuliamini hili neno.
Yesterday when our fathers were teaching,
Jana wakati mababa zetu walikuwa wanafunza, walisema
they said the church must now go back
kanisa sasa lapaswa kurudi, kurudi kwa kusoma maandiko, kurudi kwa maombi na kurudi kwa kufunga kuomba.
to the reading of the scriptures, to prayers, and even fasting. Because now we get the truth from John 17
Sasa twapata ukweli kutoka kwa Yohana 17
that this word sanctifies us.
ya kwamba neno hili linatutakasa.
Tunatakazika kupitia kwa neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Sanctify them by the truth.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
And your word is truth. As you sent me into the world,
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami nawatuma vivyo hivyo.
I have sent them into the world. For them I sanctify myself, that they may too be truly sanctified.
Kwa ajili yao najiweka wakfu, ili wao nao wapate kutakaswa kama ile kweli.
That Christ decided to sanctify himself for us.
Ya kwamba Kristo aliamua kujitakasa kwa sababu yetu,
Hey. That he decided to stand in for us.
ya kwamba alisimama kwa niaba yetu.
That innocency of Christ.
Ule upole wa Kristo,
The innocency, kutokuwa na lawama.
kutokuwa na hatia na lawama ya Kristo, kule kutokuwa na hatia.
We took his innocence in
Sisi tulichukua ile kutokuwa na lawama yake,
exchange of our sins.
akabadilisha na dhambi zetu.
That is now how he sanctified us.
Hivyo ndivyo alivyotutakasa.
Alichukua sehemu yetu, akafanyika dhambi ili sisi tukue wenye haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba sisi wenye tulikuwa tuhukumiwe kifo, alikubali kuhukumiwa kifo akufe kwa sababu ya dhambi zetu ili sisi tukubalike.
Amen.
That is what the Bible is saying in John 17 here.
Hicho ndicho Biblia yasema katika Yohana 17 mahali hapa.
He says, I sanctify them.
Anasema nimewatakasa,
For them I sanctify myself,
kwa ajili yao nimejiweka wakfu,
that they too may be truly sanctified.
ili wao nao wapate kutakaswa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Look at the position that Christ took for us.
Angalia ile sehemu Kristo alichukua kwa niaba yetu,
That he accepted to take up our position, got sanctified for us.
ya kwamba alikubali kuchukua sehemu yetu aende ajitakase kwa sababu yetu, ya kwamba tunapovaa Yesu Kristo
That as we put on Jesus Christ, we stand sanctified.
tunasimama tukiwa tumetakaswa, tunasimama tukiwa tumekubalika kwa sababu yeye Yesu Bwana wetu na Mwokozi wetu.
We stand acceptable because of him, Jesus, our Lord and Savior. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey,
Hey.
the Bible says, John 18:36.
Biblia yasema Yohana 18:36.
I have many scriptures, but let me just finish with some of this that I'm reading. The Bible says in John 18:36,
Yohana 18:36.
Jesus said, "My kingdom is not of this world.
Yesu akajibu, ufalme wangu si ufalme wa ulimwengu huu.
If it were, my servants would fight to prevent my arrest.
Ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, wafuasi wangu wangelipigania
My arrest by the Jewish leaders.
ili nisitiwe mikononi mwa Wayahudi.
But now, my kingdom is from another place.
Lakini kama ilivyo, ufalme wangu hautoki hapa ulimwenguni.
The kingdom of God that is from heaven.
Ufalme wa Mungu ambao unatoka mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to finish by looking at some of the points that I wrote about the grace.
Nataka tukamilishe kwa kutazama hoja nilizoandika kuhusiana,
This grace of God that helps us to enter into rapture, that helps us to walk in holiness.
hoja ambazo niliandika kuhusiana na neema ambayo inatusaidia kuingia katika unyakuzi.
What are we supposed to do as the Rapture Church?
Neema ambayo inatusaidia. Tunapaswa kufanya nini kama kanisa la unyakuzi?
One,
Ya kwanza,
we should fear God.
twapaswa kumhofu Mungu.
The message of the angel in Revelations 14, verse 6.
Ule ujumbe wa Ufunuo Yohana,
Fear God and give him glory.
Ufunuo Yohana 14 mstari wa 6, muogope Mungu na umpatie utukufu.
That the church that will enter into rapture
Ya kwamba kanisa ambalo litaingia kwa unyakuzi
must be this church that fears God.
lapaswa kuwa kanisa hili ambalo linamwogopa Mungu.
You cannot be this person that is so daring
Hawezi kuwa yule mtu wa kuthubutu sana,
that you don't care on what you say.
haujali unachokisema.
The Lord is saying, for us who are entering, our character should be the character of fearing God
Bwana anasema kwetu sisi ambao tunaingia, tabia yetu yapaswa kuwa tabia ya kumhofu Mungu
and giving him glory.
na kumpatia utukufu.
The other character for this church that is entering,
Tabia nyingine ya kanisa ambalo linaingia,
we should not normalize sin.
tusifanye dhambi iwe ya kawaida.
We should not normalize sin.
Tusifanye dhambi iwe ya kawaida.
The way the church has just normalized sin.
Jinsi kanisa imefanya dhambi kuwa kawaida,
That somebody just speaks a lie and they don't care.
ya kwamba mtu anadanganya na hajali,
Somebody just gossips and they don't care.
mtu anasengenya na hajali,
Somebody gets into immorality and they come to church and they continue.
mtu anaingia kwa usherati, anaingia kanisani, anaendelea.
The Lord is saying the church that is supposed to enter
Bwana anasema kanisa ambalo linaingia
must not normalize sin.
lisifanye dhambi iwe kawaida.
Don't make it normal.
Usifanye dhambi iwe kawaida.
It should make you really have sleepless nights when you sin.
Unapofanya dhambi yapaswa ikukoseshe usingizi.
Now, the other character,
Tabia nyingine,
we should not be a people that listen to pressure groups.
tusiwe watu ambao tunasukumwa na wenzetu na kuwasikiza.
We should not be a people that are under pressure or under peer or group pressure, mob influence and all that.
Tusisukumwe ama kuathiriwa na watu wengine kuwafuata yale wanataka.
The question that is asking, have you listened to the pressure groups?
Swali ni je, umesikiza yale ambao watu wanakusukuma kuyasikiza?
Then you need to change.
Basi wapaswa kubadilika.
Who has an influence in your life?
Nani anaathiri maisha yako?
If today I was to ask you this question, as a Christian in the ministry of repentance,
Je, leo ningekuuliza hili swali kama Mkristo katika toba na utakatifu,
who has an influence in your life?
nani anaathiri maisha yako?
Who is this that has an influence in your life?
Ni nani huyu ambaye anaathiri maisha yako?
Who is this that when they come to you and they say you follow?
Ni nani huyu ambaye anakuja kwako akikwambia unamfuata?
This person that you will always listen to.
Yule mtu ambaye kila siku unamsikiza.
Are they God-fearing? Are they fearing God?
Je, ni watu wanamhofu Mungu?
Are they entering?
Je, ni watu wanaoingia?
You should always ask yourself that question.
Yapaswa kujiuliza hilo swali kila mara.
As a Rapture Church, you have to ask yourself, who is this
Kama kanisa la unyakuzi, lazima ujiulize, je, huyu ni nani
that Influences me in what I do.
Ambaye anaathiri kile chochote ninachokifanya.
If they are not doing the right thing, they are not influencing you positively, then you have to disconnect.
Ikiwa hawafanyi mambo sawa, hawakuathiri kwa njia iliyo sawa, basi lazima ujitenge na wao.
When you look at John 19:9,
Yohana 19 mstari wa 9.
They were asking him, and let's see. John 19 verse 9.
Yohana 19 mstari wa 9.
Just the next chapter. John 19 verse 9.
Yohana 19.
And he went back inside the palace where he went back inside the palace. "Where do you come from?" He asked Jesus.
Akaingia tena ndani ya jumba la kifalme akamuuliza Yesu, "Wewe umetoka wapi?"
But Jesus gave him no answer.
Lakini Yesu hakumjibu.
Let's see verse 10. Do you refuse to speak to me?" Pilate said. "Don't you realize I have power either to free you or to crucify you?"
Pilato akamwambia, "Wewe unakataa kuongea na mimi? Hujui ya kuwa nina mamlaka ya kukuachia huru au kukusulubisha?"
Jesus answered, "You would have no power over me if it were not given to you from above.
Ndipo Yesu akamwambia, "Wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama hungepewa kutoka juu.
Therefore, you is guilt of a greater sin."
Kwa hiyo yeye aliyelitia mikononi mwako ana hatia ya dhambi iliyo kubwa zaidi.
Now, the question that they were asking Jesus
Swali walilokuwa wanamuuliza Yesu
was like they wanted to ask him,
ni kana kwamba walitaka kumuuliza,
"Who influences you?
Ni nani ambaye anakuathiri?
Or where do you get this authority?"
Ama unapata wapi haya mamlaka?
There are many times when we do things because of friends.
Kuna wakati mwingine tunafanya mambo kwa sababu ya marafiki.
There are many times we have received a different character that is not us because of friends.
Wakati mwingi tumepokea tabia ambayo si yetu kwa sababu ya marafiki.
Jesus stood his ground
Yesu alisimama thabiti kwa sababu alijua
because he knew that he had come from place and this is the road that will lead us to heaven.
Kwa sababu ni mahali na ndiyo njia itakayotuelekeza mbinguni.
Nataka tusimame tunapoomba.
Tusimame.
It's a time to make deliberate decisions as an individual.
Ni wakati wa kufanya uamuzi wa kimakusudi, wakati wa kufanya uamuzi wa kimakusudi kama mtu binafsi.
You should not be this church that is under mob influence, peer pressure.
Usiwe kanisa ambalo linasonga tu na watu kikundi.
You have to sit down alone
Lazima uketi chini peke yako na uangalie maisha yako peke yako Na ujiulize maswali, je, naingia?
and look at your life alone and ask yourself, "Am I entering?" Just lift up your hands as we pray.
Tuinue mikono yetu juu tunapoomba.
Sema, Bwana Yesu mkuu, siku hii ya leo ninatubu dhambi zangu, ninatubu dhambi ya makubaliano, kwamba nimekubaliana na dhambi kwa mara nyingi, sijafuata maagizo yako, nimekuwa kama Balaam. Baba wa mbinguni, unisamehe leo na unibadilishe, nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie kutembea katika uhaki na ukweli na utakatifu, nikuwe tayari kuingia katika unyakuzi wa kanisa. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na unikumbuke Bwana Yesu utakaporudi kuchukua kanisa, hata mimi niingie pamoja nawe. Siku hii ya leo nimeokoka. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Wapatie mtazamo mpya,
the focus of the coming kingdom of Christ.
Mtazamo kwa kuja kwa